Muungano wa makundi ya waasi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wametangaza usitishaji mapigano ya kibinadamu kuanzia Jumanne. Katika taarifa, kundi hilo linalojumuisha waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda lilitaja sababu za kibinadamu za kusitisha mapigano baada ya kuteka maeneo ya mashariki mwa nchi hiyo. Umoja wa Mataifa umesema takribani watu 900 wameuawa na wengine 2880 kujeruhiwa katika mapigano ya hivi majuzi karibu na Goma, mji mkubwa wa mashariki mwa DRC, baada ya kutekwa na waasi. Mataifa ya G7 na EU yamelaani mashambulio hayo kama ukiukaji wa wazi wa uhuru wa DR Congo. Muungano wa makundi ya waasi unaojulikana kama Muungano wa Mto Congo umeshutumu jeshi la Congo, Congo River Alliance, kwa kuua watu wakitumia ndege kupiga mabomu maeneo wanayoshikilia. Iliongeza kuwa haina nia ya kunyakua eneo lolote zaidi licha ya kusema vinginevyo wiki iliyopita, na itashikilia misimamo yake. Katika taarifa, muungano huo ulisema, tunasitisha dhamira yetu ya kulinda na kutetea raia na nafasi zetu. Mapigano ya kikanda yameshuhudia mamia ya maelfu ya watu wakihama makazi yao katika kipindi cha miaka 3 iliyopita. Tangu kuanza kwa mwaka 2025, zaidi ya watu 400,000 wamelazimika kutoka kwa makazi yao kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi. Rais wa Rwanda Paul Kagame, ambaye pia ni kamanda mkuu wa jeshi la ulinzi la Rwanda, amesema hajui kama wanajeshi wa nchi yake walikuwa nchini DRC. Katika mazungumzo na CNN siku ya Jumatatu, alisema kuna mambo mengi sijui, lakini ukitaka kuniuliza kuna tatizo nchini Kongo linaloihusu Rwanda na kwamba Rwanda ingefanya lolote kujilinda, ningesema 100%. Endelea kutufuatilia kwa taarifa zaidi kuhusiana na mzozo wa nchini Kongo na Rwanda.